Ugonjwa wa African Swine Fever umekuwa ni ugonjwa moja kati ya magonjwa hatari sana nchini Tanzania. Hivyo imewapa hofu wafugaji wengi wa nguruwe. Ugonjwa huu ni ugonjwa uliogundulika kwa mara ya kwanza pale nchini Kenya mwaka 1921 na baadaye kugundulika katika bara la North America na Europe. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao bado haujapatiwa tiba na chanjo, hivyo mkulima ni bora kuwa mwangalifu sana ili kuepukana na huu ugonjwa. Pale mnyama wako anapoanza kukohoa, anapoharisha, manyoya yanapotoka kwenye ngozi na kuacha alama kama ya kuungua kwenye ngozi, hizi zinaweza nikawa moja ya dalili kwamba mnyama wako tayari amekwisha athirika na ugonjwa wa African Swine Fever. Hivyo mkulima ni bora kuepukana na vitu ambavyo vinaweza kusababisha kupelekea ugonjwa huu wa African Swine Fever. Epuka kuwakusanya sehemu moja nguruwe ambao tayari wameshaathirika na nguruwe ambao tayari bado hawajaathirika. Hiyo itapelekea virusi kutoka katika mnyama aliyeathirika kwenda kwa mnyama asiyeathirika. Na ni muhimu sana kuzika mzoga ambao tayari umekufa kutokana na ugonjwa huu. Usisite kuSubscribe channel yetu ili kuendelea kupata elimu na ujuzi zaidi. Imani Rubaba wa Rubaba TV.